Unapita tu kitakita cha watu, au sio? Sikiza nikwambie kitu. Hiki kitaa chote navuma kama Dulla Nguvu. Sawa? Cha watu au sio? Takata tu. Tulia. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Leta simu. Huu mtaa ni wa kwangu. Sawa? Potea, potea. Nenda, nenda, potea.
Mchumba! Mchumba! Mchumba!
Mbona kelele zimezidi, msemaje?
Ni utajua kama ni kelele au tunaimba nyimbo.
Mna tatizo gani?
Na tatizo gani utalijua? Kama napiga kelele nasoma au naimba. Tunamtaka huyo Dulla Nguvu wako huko alikuja huku anajifanya yeye mwamba mtaani wa kwenda kuharibu.
Hiyo habari ya Dulla Nguvu msiniletee mimi hapa, sawa? Huyo Dulla Nguvu mimi mwenyewe hapa ananiibia kila siku. Alafu ananiletea mimi. Dula katuibia. Tokeni hapo.
Oya blaza. Dulla Nguvu.
Oi, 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 oi.
Oya Dulla Nguvu wewe. Oya mwana. Oya, oya.
Sasa mna shida na Dulla Nguvu ndio salamu.
Amani bro, amani.
Kamsalimieni jogoo pumbavu nyinyi. Nakuja kuja na vurugu vurugu hapa.
Okay, basi sisi kwa tunamuulizia Dulla Nguvu kama yupo.
Dulla Nguvu hayupo. Mlango wake tunaona umefungwa hapo. Ndio hayupo.
Oa! Baridi. Sana.
Sana tu.
Kitu au sio?
Kama kawaida.
Baridi wanangu, baridi. Oa, kamkubwa. Oa wewe.
Kama pumbavu.
Oa, totokeni.
Alafu brother
Oa wewe, totoke.
sisi tunakuja hapa na brother acha kuyeyushe.
Sasa Mai, nikwambie kitu. Nilikuwa na shida na 50,000.
Tena. Juzi 150,000, leo 50,000.
Sasa Mai, si nilikwambia kwamba 150,000 mama alikuwa.
Sasa 150,000 wewe ya nini?
Sikuwa nimempa mama, nilikwambia mama alikuwa anaumwa jamani leo.
Basi niambie lini mimi nitakula hela zako?
Siku nimekwambia kuna muda kidogo ngoja nisubirie, kuna mtu nimemtumia hela yangu Azizi akanirudishia akanipatia. Mimi na shida tu na 50,000.
Sio Azizi. Sio Azizi, sawa. Mimi labda nikwambie tu kitu kimoja, nimechoka. Kila siku mimi niwe nakupa wewe. Lini wewe nitakula vya kwako? Nimechoka. Umeshindwa kufanya kazi basi. Pengine nikiwa yani pengine nikiacha kukupa vitu vyangu, utapata akili na kuanza kufanya kazi.
Kwa hiyo ina maana hiyo 50,000 unanipa au unanipa?
Mimi siwezi kukupa.
Kwa hiyo kabisa hutaki kunipa hela.
Sikupi ndio.
Kama hutaki kunipa poa, achana.
Sasa sikupa kitu gani? Ndio kwa mimi nikikwambia ukweli unakasirika.
Achana na mimi bwana. Sitaki bwana, achana na mimi.
Sasa uko unaenda wapi? Njoo bwana.
Oa sita.
9 tafuta 3 1 2 3.
Atakayepiga kishindo ukali huko.
Hii hapa.
Oa baridi hapo.
Ngoma hii. Ngoma hii. Umebaki na 2000 tu hapo.
Hapa. 2000?
7,000 yangu.
7,000.
7,000 tu hapo kwenye 10.
Piga mshindo, piga mshindo mwanangu.
Unaona anachanga, umeona? Sio baadaye unaanza kuzingua oh sijui nini na nini, uchangaji wangu sio, uchangaji wangu sio. Nataka 4. Ondoshe 4 hapo.
Oh, uchangaji wako kishenzi. Wewe niachie achia. Wewe vipi wewe unajua sasa nini vipi?
Vipi mwanangu? Mwanangu noma sasa. Babake.
Nimekuja. Na mguu huu tumekuja sio kwa masiara. Tumechoka mtaani kila siku habari moja, Dulla Nguvu, Dulla Nguvu, tumechoka. Na ndio maana nimefika kwako wewe serikali tujue nini mwafaka wake.
Sawa, mimi nimekusikia. Huyu Dulla Nguvu kila siku yeye Dulla Nguvu, Dulla Nguvu, matatizo anayasikia kila kukicha na anasumbua sana hapa mtaani. Ila wanangu, mimi nimekusikieni. Nitamwita kaka yake, nitaongea naye ili tujue tunampataje huyu Dulla Nguvu ili atue mikononi mwa polisi.
Matatizo hapa yanakuja ni mengi. Sio moja wala sio mawili. Na aliyepolwa kwa safarini ndugu yangu. Sasa tusitafutiane tupatiana nzi wa chooni. Narudia tena tutafutana ubaya mwaka huu.
Nimekusikia, mimi nitalifanyia kazi.
Mamjumbe, mimi nimekuja.
Ndio mwanangu.
Dulla Nguvu kanikaba.
Oh.
Kanichukulia simu, kanichukulia na pochi.
Pole mwanangu, usilie mwanangu.
Kwa nilichokuja hapa, nataka niende polisi.
Oh, mwanangu, yaani huyu Dulla anavosumbua hapa mtaani mwanangu. Yaani sijui nikwambie nini. Yaani mwanangu, mimi mambo yako yote nimeyasikia, lakini ninachokushauri mwanangu, nenda tu polisi kachukue alabii. Huyu atue nguvuni, tumemchoka hapa mtaani. Kila kukicha Dulla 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 Dulla, jamani, tumemchoka sa. Kachukue alabii mwanangu, uende polisi.
Asante mami kuelewa.
Sikiliza mdogo wangu.
Unajua nini brother Dulla Nguvu? Shemeji yako anazingua kishenzi rafiki yangu.
Anazingua nini?
Ah, si unajua tena yale masuala mimi nishazoeaga kwamba nikimpiga kizinga cha 100,000 50,000 fresh tu ananizingatia.
Wewe mzee kichuchumia, sio?
Ah, si unajua tena sasa hivi ananidindia, hataki hata kunipatia mwanangu. Kwa hiyo mimi nataka nini? Yule demu akija umpukutisha afu na mwenyewe unidunde kama unijui yani.
Ah, wewe sikiliza, mchongoni shauelewa.
Alafu kinini?
Hebu nisikilize basi mdogo wangu.
Nakusikia kama.
Wewe mdogo wangu, mimi nafanya kazi na watu wazima, au sio? Huo mchongo umenipa kiutu uzima. Nisikilize kwanza. Cha msingi mdogo wangu, Pepelinge tuache.
Mimi nakuelewa kama.
Minamba si unayo?
Mimi ninayo kama mkubwa, wewe usijali wala nini.
Unayo minamba? Kausha, tutaongea ndio tulichoka.
Mkubwa.
Nisikilize mimi.
Mimi nakubali kama.
Unajua?
Bwana wewe, nimekuita hapa. Huyu ndugu yako Dulla anafanya matukio mbali mbali. Kila siku Dulla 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 Dulla, mara kaninyang'anya, mara kanipola, mara hivi. Tumeshamchoka hapa mtaani. Sasa bwana wewe, nimekuita kwa ajili ya kukueleza matatizo ya ndugu yako ili tusije tukaleteana lawama. Mimi mwenyewe mjumbe hapa nimeshachoka. Kila siku tumsikilize yeye. Sasa asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Na kama mmeshindwa kumkanya nyinyi, basi ulimwengu utamkanya.
Mama mjumbe, ukiwa kama mjumbe kwanza utakiwi kuchoka. Alafu vile vile mimi nilitarajia ulipokuwa umeniita hapa labda kuna swala la muhimu sana. Kumbe unaniitia swala la Dulla. Sikiliza mjumbe. Dulla Nguvu kweli ni mdogo wangu, lakini hata mimi mwenyewe ameshanichosha. Matukio yake anayoyafanya hapa mtaani sio kwamba mimi nafurahia nayo, mimi mwenyewe sifurahiwi nayo. Na swala la kuniambia mimi nikamkanye Dulla Nguvu, hilo haliwezekani. Kwa nini? Mimi mwenyewe peke ndani kwangu kila siku ananiibia. Nitaenda kumkanya kitu gani? Sasa ukiwa kama mjumbe, wewe ndio una mamlaka. Utajua ni kitu cha kufanya, nini mtafanya. Na ukiniambia swala la kuuawa, siogopi Dulla Nguvu akiuawa. Mimi kazi yangu nachukua maiti na kwenda kuzika. Sina wasiwasi katika hilo.
Wewe ukiwa kama mjumbe utaamua nini cha kufanya.
Sasa sije tukaloteana lawama. Tutakachokifanya sisi tunakijua, tumeshachoka. Tutakuja kulifanya tusije tukalaumiana.
Mwanangu Dula.
Dula mwanao nani? Tulia hapo hapo wewe.
Oya mwanangu.
Mimi nataka sogea hapa. Mimi nataka mali, sitaki chochote hapa. Tulia hivyo hivyo wewe. Tulia. Tulia, nitakutulia, nitakuchomeka mimi. Tulia hivyo hivyo. Mwanangu Dula unamjua sana. Tulia. Tamaa, tamaa.
Panga langu liko wapi? Panga langu liko wapi?
Panga la nini?
Panga langu liko wapi?
La nini sasa?
Yaani huyu Dula wa nguvu kanikuta mimi pale kichochoroni, kanikaba, kanifokoa, kachukua mpaka kisoswadu nilichonunua jana. Si unakijua ke?
Umekabwa
Nauliza jibu.
na Dula nguvu kabisa.
Eh.
Umekaa umechukua simu na wewe umekabwa umempa. Badala ya kukaa wewe mwenyewe ukapambana kama mwanaume, umeshindwa kabisa ukampa kabisa, chukua chukua chukua. Kweli?
Kumbe wewe na Dula wa nguvu njama yenu moja.
Kakaangu wewe umezidi. Sio moja, hapana.
Sasa mimi nisikilize. Mimi ninachokwambia kwako, niambie tu panga langu lipo sehemu gani. Nataka leo Dula wa nguvu nimtawanye kichwa, utumbo, filigisi nipeleke mazini.
Mazizini, unaweza?
Eh. Uliza.
Fata.
Wewe unajua shughuli zangu.
Fata ndani, fata kamtawanye iko kichwa, miguu, sijui figisi, sijui pua. Fata, chukua, nenda kamtawanye tuone sasa wewe kama umeshindwa kupigana naye huko sasa hivi nini?
Sasa ninachokuambia kitu kimoja. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, usiniletee. Sasa nisikilize kwa makini. Hata wewe safari yako unaoenda huko, uwe makini. Huyo Dula wa nguvu huyo hana, yani si mtu mzuri.
Bwana wewe, mimi Dula nguvu, Dula nguvu, mimi mtoto wa town bwana wewe.
Wewe usije kuleta mambo mengine huko.
Mjomba, wapi tena nakuona hai hai tena ndugu yangu?
Ah, mjomba ananiingia hivi juu kwa sababu nimetoka mtaani naona sielewi, yani mmenyosha na nitaka nyoshe miguu.
Angalia kutembea tembea kwako, kuna mtu anaitwa Dula Nguvu.
Dula Nguvu ndio nani mjomba Dula Nguvu?
Dula Nguvu matokeo yote mabaya nao yeye, mwizi yeye, mbakaji yeye, yani tapeli yeye, yani matukio yote mabaya. Na leo ninapokuambia wamekaba mtu, wamempola. Leo hii kwa unakwenda mtaani kuwa makini marafiki, angalia. Ukiona rafiki Dula mbabe, Dula Nguvu imekula kwako.
Lakini mjomba zao unanielewa mimi mtu mzima, sio nikumfuata huyo mtu bwana. Mimi kwanza mambo ya kichafu chafu ya mambo ya kijinga siyapendi yani.
Sawa, lakini lazima mimi nikuase, jukumu langu la kukuasa hilo. Haina shida.
Basi sawa mjomba.
Haya, baadaye basi mjomba.
Haya.
Haya.
Nakusikiza blaza.
Mimi hapa bwana nimekuita hapa kwa sababu mdogo wangu, tabia unazozifanya hapo mtaani kwa kweli zinanisikitisha sana. Ndio maana nimekuita ili nikwambie Dula Nguvu. Mimi juzi nimeitwa kwa mjumbe, lakini nilivyoitwa hapo kwa mjumbe hakuna malalamiko mengine yoyote, ni juu ya wewe tabia zako unazozifanya. Kila tukio linalotokea hapa mtaani hakuna mtu mwingine, ni Dula Nguvu. Kesi zote ambazo malalamiko ambayo ameenda pale kwa mjumbe ni juu ya wewe kwamba wamekabwa na Dula Nguvu.
Sawa? Sasa kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Unanitia aibu sana kaka yako. Mpaka mimi najisikia fezea. Sasa naomba kitu, nakuomba kitu kimoja, badilika.
Sawa.
Sawa? Kwa sababu gani?
Sawa.
Wewe ni mkubwa sasa hivi. Baada ya mimi kaka yako, wewe ndo nakutegemea. Eh? Dada yako yupo shuleni. Na hivi sasa amepiga simu sio muda mrefu atafika. Kwa hiyo tukwenda ukampokeze tena.
Sila nikwambie kitu brother. Unajua hapa mtaani mimi wananionea sana kama mjumbe. Umeona bwana? Sema baridi mimi kila kitu ile sana tu. Sema nini kama mkubwa, saa ngapi ngapi anakuja.
Saa 7 dada yako atakuwa ameshafika.
Sema mambo haya si kwa mjumbe nini, mimi naona fitina tu. Mimi naacha mambo haya. Mimi kwanza siwezi kukaba bwana. Sema kiufupi mimi ngoja brother bwana, mimi nikampitia wanangu nikamchukue sister.
Tena changamka kwa sababu muda wenyewe umeshaisha, sawa? Du. Nimeamini maneno ya wahenga. Katika kila familia kama mmezaliwa watano, basi lazima kutukua toto moja itakuwa chizi. Na ndio hii kitu anachojionea mimi. Hii toto hii tabia nimetoa wapi?
Toba. Leo nimeingia choo cha kike leo, maskini. Leo kazi ya mda. Mjomba sio mimi, haki ya Mungu tena. Mimi sijavunja ungo utaniua mimi na pressure kwa hiyo wewe.
Mjomba vipi kwani?
Tani wewe vipi? Dula nguvu kaja, wewe fikiria akikuchapa inakuwaje utafikiria kukuchapa. Pata yupo nini? Tu wewe fikiria kuone sasa atakubaka. Maskini wewe angenibaka leo. Mbaya kicheza na lungu mka Israeli. Hata nyoka hafai, Mungu wangu. Ndogo wangu nikiwa nabakwa wima wima leo serikali sijui haipo.
Unajua wiki iliyopita umeniuzi sana. Haiwezekani wewe unachukua korombwe, unachukua nalo pikipiki unaondoka nalo. Si umetuacha chobingo tumeganda. Chukua si maboya au?
Sikia nikwambie, yule alikuwa ni mtu mkubwa, afu isitoshe ningempitisha kwenye anga zetu zile. Hivyo unadhani Dula tungepona sisi? Tungechinjika wote, na ndio maana nikaona okay fine, acha niende naye guest. Wewe Dula mwenyewe si umeona ndugu yangu nimekuletea hiyo hela mbona
Kiza sasa nikwambie kitu. Leo Jumamosi.
sasa leo Jumamosi.
Nisikilize sasa, leo Jumamosi. Mimi leo naandaa mashambulizi yangu kila kitu fresh hapa. Kwa ufanya unavyojua, lakini ikifika mida yetu ile ilete
Wewe si unanijua, mimi sinaga kazi mbovu.
nikakuacha.
Yaani mimi walete huyo afu namtuliza.
Alafu na tabia moja. Mwanaume ukimpenda umlete kule. Mimi hiyo tabia unaniuza.
Sasa baby, oh. Ah, nishikie kwanza afu unajua na bodaboda ya nini bwana? Bodaboda ya nini? Ah. Sikia nikwambie baby, mimi hapa ni mwenyeji. Toka mimi nikiwa mdogo mpaka saa hizi wote wananijua. Kuna muuni gani anaweza kanikaba mimi?
Nafahamu ila na hela baby.
Hey, sasa sikia nikwambie, pesa ni za kwako. Mimi nakupenda wewe unajua. Wewe twende, lodge iko hapo tu wala sio mbali.
Sawa.
Haya, twende.